Elie Mpanzu kama ni mchezaji mkubwa alipaswa aoneshe ukubwa wake. Amecheza kwenye game ya Big Man, lakini man of the match Mutale.
Budo amewaka unaambiwa.
Yaani Budo aliye benchi anawaka kuliko Elie Mpanzu. Huo ni miujiza. Chongo ni mfalme wa vipofu. Ina maana wale wachezaji ni wachezaji wa period. Kwamba msimu huu au mechi hii iko vizuri, mechi ijayo anapotea. Mechi hii iko vizuri, mechi ijayo anapotea. Sio wachezaji wenye consistency ya performance. Na ndio maana nilikuwa na wakanya, jamani, Elie Mpanzu msimfananishe na Pacome Zouzoua.
Na jana mjadala umeibuka kwamba Mpanzu ni bora kuliko Pacome Zouzoua.
Brother, haiwezekani. Ukiona mtu anaongea hilo, ndo wale mimi nawaita vichwa bangi moto. Yaani kichwa kinachemka. Kwa sababu gani? Muangalie Pacome. Performance yake sio ya mechi, iwe bigi mechi iwe mechi ndogo, Pacome anawaka. Yaani katika kikosi cha Yanga mwenye uhakika wa performance ni Pacome. Sasa unaendaje kwa tunamkosea heshima. Tuache kumfananisha Pacome.
Mbona ameshindwa kuisaidia Yanga kimataifa?
Akimataifa kule, mimi nadhani aliyeshindwa kuisaidia Yanga sio wachezaji. Aliyeshindwa kuisaidia Yanga ni kocha aliyeondoka Gamondi. Ndo alishindwa kuisaidia Yanga, lakini nadhani Gamondi na yeye alikuwa na mipango yake ya kuikwamisha ile timu.
Aliyofukuzwa akaja mwingine.
Alikuja mwingine tayari sasa, alikutana maji ya jioni, Yanga ashapigwa game mbili. Ina maana ushaachwa alama 6 katika michezo mingapi? Mitano. Michezo inakuwa 6. Sasa katika michezo 6 ushapoteza michezo miwili. Ina maana wenzako washakuacha alama 6, ni ngumu. Hata hivyo alijitahidi sana kupambana. Haya, mechi ya mwisho SM Alger alichokifanya unakiona, muda wote ameanguka anguka tu. Kwa hiyo unakuja kugundua tayari Yanga alitolewa, lakini Yanga alikuwa bado ana kikosi bora.
Kuna haja ya kuendelea na mjadala kati ya Pacome na Elie Mpanzu kwenye kulinganisha.
Kwa kummotivate Mpanzu, kummotivate tuendelee nao. Kama ni miongoni mwa njia za kummotivate aendelee kufanya vizuri, tuendelee nao.
Lakini sio kwamba anamzidi kiwango.
Hata mkamati ni mbingu na ardhi. Yaani unajua Elie Mpanzu watu wanashindwa kumuelewa. Tofauti kwanza ya Pacome na Elie Mpanzu. Pacome anapatikana nyuma, Pacome anapatikana mbele. Yaani timu ikishambuliwa Pacome anazuia, timu ikishambulia Pacome anashambulia. Hiyo moja. Mbili, Pacome ana pumzi ya kupanda na kushuka. Sio kwamba kocha anamfanyia sabu Elie Mpanzu eti kumpumzisha. Elie Mpanzu kachoka. Unamuona hata katika ile mechi ya Bijimani ulimi huo hapa. Sasa kocha atafanyaje? Anamuona kabisa mchezaji tayari kashapotea. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji wa dakika 45 kwanza. Cha pili, hana skills ya kufunga. Yaani magoli anaofunga Elie Mpanzu hata mimi nafunga.
MCHOME.
Akiamu sasa ile magoli ya kusukuma mimi nashindwa.
Sitaki razi mpira bwana.
Ah bwana, wewe watu washafanya shughuli zao kule, unachagua engo ya kupiga.
Yaani wewe magoli unafunga Mpanzu wewe ufunge?
Mimi nafunga.
MCHOME.
Magoli anaofunga Mpanzu mimi nafunga. Mpanzu ukiona mechi ana shine, basi mchezaji wa Simba yoyote ana uwezo wa kushine hiyo mechi. Utakuta kwenye mechi za Dodoma, kwenye mechi za Coast. Umeelewa? Ukiangalia wachezaji walioshine ni wote wa vibondo wameshine, wakina Mukwala, wakina nani wote wameshine hizo game. Kwa hiyo maana Mpanzu anashine kwenye mechi ambazo watu hawamkabi. Big Man sio wamemkaba, amefanya nini?
Sio kwamba walimkamia.
Wali sio kukamia, wanakaba, kwani Pacome akamiwi?
Watu wanasema ni taarifa mbaya Young Africans kuendelea kuwepo kwenye mashindano ya CRDB, pengine inaweza ikatokea la Machi 8 watu kutokuja uwanjani.
Yaani mwanangu, katika kitu ambacho nakiona ile dhahama inajirudia. Na nitumie fursa hii kuongea na bodi ya ligi na mamlaka, kanuni zifuatwe. Umeelewa? Na hii mechi wairudishe pale pale kwa Mkapa. Hii mechi najua watakutana hawa watu lazima. Kama sio nusu fainali basi ni fainali. Na wakutanishe mapema watu, kiu zetu ziishe.
Bwana.
Watu tuna kiu.
Yaani nataka Simba na Yanga kukutana mapema.
Mapema, kama ni robo fainali wakutane.
Kwenye CRDB hiyo.
Watu kiu ziishe. Si draw inachezeshwa?
Mambo ya kanuni yatatumika.
Ndo tuone sasa nani anamkimbia mwenzake.
Bingwa mtetezi yumo, ni taarifa mbaya kweli au tu ni watu wanaipampu Yanga, Simba imeshajipata?
Yaani mwanangu, katika taarifa za kuhuzunisha ni Yanga kuendelea kuwepo kwenye haya mashindano. Ni mbaya sana kwa sababu katika timu ambazo magrupu ambayo naona kabisa Simba anakutana nazo hamna timu za kumzuia. Kwa sababu Azam kashatolewa, kabaki Mbeya City. Sasa Mbeya City kwa mfano atakutana na Simba, nothing. Simba anatoboa. Tuna vitu vingi vya kushinda. Wewe mwenyewe unatujua sisi watu wa ubaya ubwela. Kwa hiyo huyu mwanaume huyu Ndio tunaenda kukutana naye next day. Sasa inakuwaje?
Jonathan Ikangalombo wanasema balaa analoisha sasa hivi, haya ni mazoezi, lakini alikuwa anataka kuonyesha show yake Machi 8.
Yaani Ikangalombo pale yuko fit kama 10% hivi. Yaani Ikangalombo nayemjua mimi sio yule bado.
Ah bwana.
Yaani Ikangalombo ile ni project ya msimu ujao kama walivyomfua Mzize.
Sio kwamba mnampampo tu mtu.
Yaani Ikangalombo pale Yanga wanamuandaa kwamba wewe utakuja kidogo kidogo, yaani anakuja kidogo kidogo. Yule so mwanariadha kama alivyo Mpanzu. Yule anasikiliza, anapiga tiktaka, anafunga, inagonga miamba na nini. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, tumpe muda, insha Allah anaweza kaingia kwenye fomu ambayo Watanzania wanatamani kuiona nayo.
Watu wanasema naye tu ni mule mule, ni mkimbiaji, ni Kisinda Pro Max.
Yule inawezekana akawa ni mkimbiaji, lakini kazi yake ni kumchosha Mohamed Hussein na Shomari Kapombe ili watu wafanye yao. Yani ile ni sabu ya Mzize Ikangalombo, ni Mzize kamkimbiza Mohamed Hussein. Dakika za jioni ndo anaingia Ikangalombo.
Sawa, inatokea wewe ndo kocha kwenye timu fulani. Kwenye sokoni unaingia kununua wachezaji, unamkuta huko Kibu Dennis na Clement Mzize. Kwenye timu yako anatakiwa usajili mmoja. Utamsajili upi na ni kwa nini?
Kwanza football is the numbers na numbers not lying. Mimi nitamsajili Mzize kwa sababu kwanza Mzize ni mdogo. Alafu Mzize ana energy. Anakaba, anashambulia. Alafu Mzize anafunga. Kibu Dennis anakuofa tu kitu kimoja kwenye ukabaji.
Na mshambuliaji
Au shambuliaji, ungekuwa mshambuliaji angekuwa na magoli, anacheza nafasi ya mbele kaka.
sasa anatoa pasi, anasaidia timu.
Sio kazi yake. Brother, namba 7 au namba 11 ni mfungaji. Ina maana ukiona namba 11 hana magoli ni mbovu. Mzize Mzize acheza namba 1 na Kibu 11 wote. Sasa mbona Mzize ana magoli mengi? Tena ana magoli si 10, ana magoli 10 yule. Mzize, Kibu ana 1. Sasa amefunga tena ile mechi ya juzi ile.
Mawili.
Goli 2. Sasa usikumfananisha. Yaani kaka, mpira ni numbers. Alafu ukiangalia hata Mzize anavyocheza na Kibu ni tofauti. Sema Kibu anacheza na watu wasiojua.
Abubakar Salum Sure Boy, mjadala umeibuka jana baada ya kuonekana akinyumbulika kwenye eneo la kati la uwanja. Akija kwenda anapata namba kweli yule?
Hapati.
Simba.
Hapati Sure Boy.
Ila unamuonaje kiwango chake?
Kiwango chake ni kizuri. Ni kizuri, lakini kupata namba pale hawezi kupata. Unajua Simba kinachowanyima wachezaji sio kiwango, ushirikina. Wewe hujasikia za ndani Budo ameenda Nigeria?
Hizo si za watu tu za uongo na kweli.
Za uongo na kweli, misumari kaka.
Ah bwana.
Katika wachezaji ambao walitabiriwa kufanya makubwa ni Budo Mutale.
Watu wanasema uchawi haupo kwenye mpira.
Haupo uchawi. Wachezaji tatizo wanalogana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu leo hii ukitaka umloge labda Max, mimi natoa wapi password ya Max? Anahitaji nguo yake ndani Max, naitoa wapi? Lakini wachezaji wenyewe kwa wenyewe ni rahisi kuibiana soksi, bukta na nini, wanakaa sehemu moja. Kwa kama ni timu ina washirikina humo ndani, lazima
Kwa hiyo unaniambia ushirikina upo kwenye football.
wanalogana wenyewe kwa wenyewe. Na sasa wachezaji wengi wa Simba wana imani sana hizo za kishirikina shirikina. Ndio maana washangaa mchezaji akiumwa kidogo, baadaye yake hapa atibiwe hospitali, anaenda kwao, anaenda kufanya nini?
Mjadala mwingine pia naona kwenye mitandao ya kijamii, Aishi Manula kusalia Bongo wakati timu imeenda Misri.
Brother, unaweza kanitoa machozi. Yaani utaniliza. Tunaenda Misri, tunaenda kucheza na wale Waarabu, si ndio? Timu ya taifa Morocco. Tucheza Morocco, si ndio?
Al Masry na Morocco ile.
Achana kwanza na Simba. Morocco tunafungwa magoli ya kipuuzi kabisa yale. Aishi Manula penalti kama zile umfunge hata siku moja.
Lakini penalti haina mwenyewe.
Penalti Aishi Manula amesevu ngapi ngumu? Kadaka penalti ya Karim Konate.
Ana match fitness yule.
Sasa mechi fitness kwa nini kaikosa? Bifu. Aishi Manula unaenda kumchezesha CRDB Federation Cup. Unaenda kumdakisha. Yaani Musa Pinpin Kamara ni mgonjwa jamani. Mimi nawaambia kabisa. Musa Pinpin Kamara wanamlazimisha. Kama alivyokuwa Ebola Kledi alikuwa mgonjwa, akaenda kudakishwa dabi, Yanga wakatutungua. Mambo kama haya haya. Musa Pinpin Kamara ni mgonjwa yule. Aishi Manula yuko fiti, unamweka benchi kwa sababu zenu binafsi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu zenu binafsi mnamweka Aishi Manula benchi. Mnaenda kumdakisha Musa, ni mgonjwa yule. Litakalotokea, msianze kusema wa Mongoli tunaongea sana.
Ushindi lazima kwa Simba kule kwa Al Masry, Simba lazima apate ushindi.
Uongo. Yaani katika vitu ambavyo nasubiria miujiza ya dunia. Unajua Misri sidhani kama kuna klabu ya Tanzania ishawahi kushinda pale. Utatafuta miaka ya 90 si 70 na ngapi akina Zamalek huko.
Lakini mimi tokea nimepata akili sijaona timu ya Tanzania ikishinda Uarabuni.
Unaokea Simba haiwezi kushinda?
Ni ngumu sana.
Tuwekeane hela MCHOME hapa.
Whatever the case, unataka mimi naweka 500,000.
Basi mimi naweka 10,000, wewe unaweka shilingi ngapi? Eh?
10,000 kwa 500,000.
Mchome.
Sio kushinda.
Eh.
Akitoa sare umekula 500,000.
Simba akitoa sare?
500,000 unakula scope.
Chome MCHOME.
I swear nitakupa kwenye interview ukishinda.
Mimi Simba anajua anashinda.
Sio kushinda, akitoa sare umekula 500,000. Mimi sasa hivi sina hela.
Ah. Bana usitake huruma baadaye.
Asina huruma, nakupa 500,000 live.
Bana shukrani sana.
Pamoja sana.